Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Leo watukufu wa Kiislamu, nimekuandalieni somo zuri, somo kubwa na somo ambalo lina maana na somo ambalo lina manufaa ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lilmu'minin. Kwa leo tutazungumzia masala mazima ya tiba, tiba ambazo alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika pati ya nyuma iliyopita nimekuelekezeni na nimekutumieni video wakati tunaenda kuchukua hivi vifaa kwa ajili ya tiba ambazo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi taala kuna vitu vya aina mbili hapa. Kuna hizi zinaitwa mbegu za mti wa mronge. Mbegu za mti wa mronge hizi zina maajabu makubwa sana, na haya ni majani ya mti wa mronge. Hivi vyote kila moja kinatibu na maradhi yake. Mfano, ukichukua hii mbegu moja ya mti wa mronge hii, alafu hii mbegu ukiichambua ndani hivi, mfano wake kama hivi, ukishachambua ndani hii mbegu ya mti wa mronge, utakuta kuna kikokwa kidogo ndani humu, utakipata hichi hapa kidogo sana. Hichi mbegu ya mti wa mronge utakianika juani. Ukishakianika juani, halafu kikishakuwa kikavu hichi kikokwa hichi ya mbegu ya mti wa mronge, utaichemsha, utaikaanga na mafuta ya mzeituni. Kokwa za mti wa mronge utazichemsha au utazikaanga kwa mafuta ya mzeituni. Ukishazikaanga kwa mafuta ya mzeituni hii, zikishakuwa kavu, zikishaiva vizuri, unazitwanga kwenye kinu au unazisaga, ukisha upate ule unga wake. Ukishaupata ule unga wake, unatia katika kidonda cha mtu mwenye sukari. Mbegu za mti wa mronge unazichukua hizi, unazichambua ndani, kisha unazianika, kisha unazikaanga na mafuta ya mzeituni. Ukishazikaanga na mafuta ya mzeituni, kisha unazisaga zile mbegu za mti wa mronge ambazo ni hapa mbele yetu zipo. Ukishazisaga hizi mbegu, unapata ule unga wake. Ule unga wake unampaka mgonjwa mwenye kidonda cha sukari. Kidonda sugu cha sukari kama hakipoi, basi paka unga wa mbegu za mti wa mronge. Lakini hakikisha kwamba hizi mbegu unazikaanga mwanzo kwa mafuta ya mzeituni, kisha unazisaga, ule unga wake ndio unapaka pale katika kile kidonda cha mti wa mronge. Mbegu hizi na unga huu wa mbegu za mti wa mronge utapaka kwa muda wa siku 7 mfululizo. Asubuhi unapaka mara moja na usiku unapaka mara moja, ndani ya siku 7 tu. Kwa uwezo wa Allah, kama una kidonda cha sukari, basi kidonda chako kitapoa. Kama una kidonda ambacho umefanyiwa sihiri, basi kidonda chako kitapoa kwa uwezo wa Allah. Lakini ukijikuta kama kidonda chako cha sukari kimefanyiwa sihiri, ushatumia dawa zote lakini hakipoi, basi ni lazima ule unga wa mbegu za mti wa mronge kabla ya kupaka kwenye kidonda chako unatakiwa usomee ayatu ibtil sihri. Kuna aya maalum za kubadilisha uchawi kwa mtu ambaye alifanyiwa sihiri katika mwili wake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kheri na akuponeshe kidonda hicho. Unatakiwa usomee aya za kubadilisha sihiri. Inshallah tukutane katika part nyingine ili kuja kuelezea majani haya ya mti wa mronge na faida zake. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usisahau kusubscribe na usisahau kukomenti ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Inshallah tukutane katika part nyingine ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri mimi na wewe katika somo hili la mbegu za mti wa mronge. Assalamu alaikum wa afu minkum, ila liqa.